Karibuni wandugu wasikilizaji na watazamaji wa Radio Television Ngyoku. Zambi kubwa sana na kosa kubwa ambao rais mstaafu Joseph Kabila alifanya kuingia katika udongo wa Kongo kupitia Goma, mahali ambapo hawa wahuni wanaidhibiti. Hiyo ni shida. Wandugu wasikilizaji, hiyo ni habari njema. Wale wanaojua Bukavu kabisa kabisa milimani wanaweza tambua tuko sehemu gani. Hiyo sehemu ni sehemu gani mchini Bukavu? Maana tunaposema tuko kwenye Bukavu, watu wengi huwa wanashakia. Alafu mimi ninawaonesha, sio kufichama, sio kusema kwamba tunaogopa. Wanaojua milima inaozunguka Bukavu wanaweza jua tuko sehemu gani. Yaani hapo tuko juu na Bukavu ni chini. Yaani tuko tunaona mji wa Bukavu. Tunashukuru sana kwa wazalendo hawa watoto ambao wamejitoa baada ya kupata mafunzo mazuri sana. Tuliwaeleza kwamba wa vijana ambao walijitoa ni 14,000 ambao tayari kabisa wamefundishwa vita. Na mnajua sisi watoto wa Sud Sud, yani ukichukua Wabembe, Wafuliro, Wanyindu na kabila zingine, tuko na ile vita ndani ya damu. Yaani watoto hawa hawaogope, ni mpambano wa kweli. Wandugu wasikilizaji, tulipenda kuwajulisha kwamba ni mshtuko wa ajabu sana kuona Watusi hatujue ni roho gani walio nayo, hatujue kabisa. Maana hapa kwa vita hivi vya barabara namba 5 ni hatari kabisa. Wandugu, usikie habari sababu kusema tumefanya genocide, lakini wanakufa moja, hatujui. Unaona kosa kubwa sana Kagame alifanya, na si kosa baada ya yeye kushindwa kupigana vita, wajeshi wengi sana walikufa, anajikuta hana tena vikosi, basi akaenda chukua wafungwa ambao walikuwa kwenye majela, watoto wadogo na wengine, kuwapeleka waje funzwa hapo hapo Bukavu, alafu ni shida. Na wale wengine ambao walikuja vikosi kutoka upande wa Goma, wa vijana walishikwa shikwa wanakuja, ni hatari. Yani unapokuwa kwenye namba ya kwanza ya vita unaweza hata sikia huruma, unaona watoto hawajua hata fichama risasi. Ni ajabu. Upande huu wa Mkera ni Sud Sud, yani tarafa la Fizi, upande wa juu yani Rugezi na miji mingine ni huruma. Walisakatwa ile unasikia kusakatwa. Alafu niko ninajiuliza kwa nini hawawezi tubu na kuomba msamaha na kurudi Rwanda? Kwa nini? Ni shetani gani ameingililia hiyo taifa? Ni wajane wangapi watabaki na mayatima? Kwa nini nyinyi Watusi hamwezi kuwa na ile roho ya kutambua ya kwamba tuko tunavamia nchi ambao tutashindwa? Hiyo ni tembo. Hiyo ni tembo. Kongo ni tembo. Na hamtaweza kufikiria. Unajua kwamba rais mstaafu ambaye amekwisha fariki marehemu Desire Kabila alisema kwamba vita hivi vitakuwa vya taifa na virefu. Na wanaposema taifa na virefu ni kusema Kongo mzima wataingia kwa vita hivi kupiganisha hiyo kabila Watusi. Na tunaposema kabila Watusi ni Wanyarwanda ambao wanavamia, sababu Watusi walioishi Kongo mbele, hawa Watusi hawakukuwa na ile siasa ya kufanya vita, waliishi salama kwa amani. Ila siasa ya Kagame ikaja wadanganya, na ni wao wengi sana wanakufa. Jamaa ya Kagame iko Ulaya, iko Amerika, iko Rwanda, na nyinyi tu kama vile vichuchu mnakubali kuuawa, kukufa kama vile hata ng'ombe huwa inakimbia vita. Kwa hiyo wadugu wasikilizaji, watazamaji wa Radio Television Ngyoku, baada ya kuona vita vikali ambavyo vilifanyika, maana ninaanza hata kuogopa kusema hizo habari za vita namba 5. Ninaogopa, natetemeka, naona inapita, sababu taifa ambalo lina akili lingerudi.
Na watarudi tu sababu wamesakatwa kwa kusakatwa. Na watoto wa Bukavu, muache kwanza front wakuje kwanza wengi, mwache waingie, mwache waingie, tunawaita tena wakuje sana, maana ni mboleo. Wale wanaokuwa kando kando ya sehemu ya vita watawapasha habari, manake ni hatari hatari. Hata wako wanabeba maiti zingine na kuzivusha Rwanda, lakini labda watazitupa hata Muruzizi, na labda watashindwa hata kuivusha, maana ni wengi wamekufa, na maafa hii inaogopesha. Sisi ambao tuko tunaona maiti za hawa Wanyarwanda ni hatari. Wandugu wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku, tunashukuru vile vile kwa wandugu ambao walisukuma misaada. Yaani Wakongomani wengine wanaona vita ni biashara, kuanza kupeleka mavoice, kupeleka mahabari na kuandika kwamba tuma msaada. Sasa ujiulize, misaada mnaotuma nafasi zingine zinaenda wapi? Wanawaonesha mapicha. Vita si biashara. Sisi tuko kukomboa nchi yetu na tumejitoa kwa uzalendo wa kweli kweli. Muangalie namna gani wazalendo wanapokea. Hapo wako wanapokea vikundi mbalimbali, wanapokea vifaa. Sisi hatupokeshe silaha, wasije kusema oh, Radio Ngyoku inapokesha silaha. Sisi hapana, sisi tunapokesha chakula, chakula tunapokesha vile vile godio, viato, hema na vitu mbalimbali ambavyo wako wanapokea, sabuni, wanapokea sijui hizo ni ndagaa, wako wanapokea vitu mbalimbali sana. Hiyo ni chumvi, wanapokea yani chakula wako wanapokea, na ni vikundi vyote vya wazalendo wa Sud Sud ambao wako wanapokea kopo ya kunywa maji, wanapokea sahani. Maana wazalendo mahali tulipokuwa tukitembea, wandugu wasikilizaji, hakuna sahani, yani tunapiga chakula badala tunakulia mikononi, yani wanakupatia tonge ya ugali kwenye mkono, alafu tunachangia sahani chungu ile wanapigia. Na mara tulikuwa tunapakua kwenye hizo ni godio ambazo viatu wa kuvalia vya wakati wa mvua. Yani ni kundi kwa kundi, mnaona hizo ni kundi ingine, na wote wanajitoa kabisa kusema tutapanda. Yani msaada wako ukiupeleka kwa Radio Ngyoku, hizo ni hema. Radio Ngyoku inagawa vikundi vyote ambavyo vinakuwa kwenye shamba la vita. Sio wale ambao wanajiunga tu wanasema na sisi tuwe na kundi yetu alafu tujiite jemadari fulani. Sisi tuko tunaangalia ni wakina nani, hiyo ni kundi ingine, ni wakina nani wako kwenye shamba la vita. Na kwa kusema hakika hiyo ni baraka, ni baraka sana tena sana tena zaidi kwa sisi kupata watoto ambao wamejitoa. Tulisema 14,000 wako tayari kabisa kwenye shamba la vita. Yaani tulikuwa tunashindwa kudhibiti miji kwa sababu ya kukosa idadi, walikuwa kidogo, na sasa wameenea. Yaani wazalendo, ongera sana kwa wandugu ambao wanazidi kuleta pesa zao, misaada yao kutoka nchi mbalimbali kwa wazalendo. Hiyo ni makundi na makundi na makundi. Hiyo ni kikosi cha Mheshimiwa Jemadari Rene Itongwa ambao wako kufront, wako pale wakipambana vita. Tuko na kikundi cha Jemadari Alexi. Tuko na kikundi, vikundi ni vingi sana, bila kusahau number 1 CNPSC ya Mheshimiwa Amuri William Amuri Yakutumba, ambao shetani anajua kwamba huyu alitumwa na Mwenyezi Mungu. Unajua shetani huwa anajua watu waliotumwa. Hakika bila ya kutumba kwenda kufika mpleni ya Ruzizi na kwambia Uvira ilikuwa ilishanguka. Uvira hii ilikuwa ishanguka. Sababu walioangusha Goma, walioangusha Bukavu ni wajeshi wa Kongo, sio M23. Ni siasa ilipita kwenye majemadari, wakapewa pesa, wakaingiza hewa mbaya kwa majeshi, wajeshi nao wakaingia kupora, wakaingia kuiba na pesa walikuwa nazo na wana silaha na kila kitu. Yani Felix Tshisekedi hakika hakufanya vibaya, alikuwa na uhakika kwamba Goma haiwezi chukuliwa. Watu 14,000 zilikuwa pale, yani 40. Goma kulikuwa vifaa, kulikuwa ndege na kila kitu, lakini wajemadari wakageuza hivyo vita.
Na ile hewa ilipoingia Bukavu, Bukavu walianza jikimbilia mbele wakati. Yaani mutauliza watoto wa Bukavu watawaeleza kwamba M23 aliingia na miguu, hakuna silaha, hakuna kitu kinapigwa. Na ile hewa ikateremuka Uvira na Kalemi kapokea, sababu walipoanza kutoa wafungwa Uvira wanatoshwa wafungwa, Kalemi wanatosha wafungwa. Yaani hapo tayari Kalemi nayo ilikuwa ilishaanguka. Lakini wazalendo wakasema hapana, watoto wa Uvira wakina Makanaki wakayumba na wengine wakasimama, Wareni Tongo ambao alikuwa pale Uvira, alafu namba 1 akashuka Amuri William Yakutumba. Akateremuka kwenye shamba la vita na kusimama kusema hapa hamtapita. Wa ndugu wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku, tunawajulisha ya kwamba kama gisi tulivyosema awali ya kwamba sisi hatutii kiongozi yoyote isipokuwa tunatii raia na udongo wetu. Yaani yale ambayo raia yako anazungumzia kuhusu udongo wetu ni yale ambayo tunafanya. Tunarudilia kuwajulisha kwamba Kongo haina bahati ya wafanya siasa. Hakika Kongo haina bapoliticien. Kongo kuko njo bambaraga ya politiki, yaani wa malaya bapoliticien. Na Kongo haina chama ambao itafanya miaka 100 au miaka 50. Hakuna parti politique mkongo itafanya 50. Hakuna. Yaani madaraka yakiisha kwa ile chama tawala, na vile vile ile chama kinakufa. MPR ilikuwa na uwezo na nguvu sana. Baada ya Bako bengine kumalizika, MPR ikachukua kuwa madaraka, na hiyo MPR ilikufa mara moja. Leo hakuna historia ya MPR. Sisi ambao tulizaliwa zamani ndio tunajua masiloga za MPR, nyimbo za MPR na kujua yale ambayo yalikuwa yakifanyika. Mzee Laurent Desire Kabila aliingia na AFDL. AFDL, maana Wanyarwanda alikuwa ndani na wengine. AFDL nayo ikazimika, ikakufa, tukakuja kukamata PPRD. Hapo tunaposema PPRD ilishakuwa maiti, sababu wakati Joseph Kabila anajionyesha waziwazi ya kwamba yeye iko na Corneille Nangaa, basi hapo mambo ya PPRD yamepamba moto na PPRD itaenda zikwa na haitakuwa tena, na watu kwanza watafichama wa PPRD, na yule ambaye atatoa kifua atashikwa na kufungwa. Nani alikuwa anajua kama PPRD inaweza fika kiasi cha kama hii? Na tunaona mbele, sababu UDPS nayo inakuwa na sura mbaya, yani rais tuliye naye sasa Felix Tshisekedi Tshilombo Antoine Beton, na yeye atakapomaliza madaraka UDPS nayo itakufa. Yaani hapo Kongo hatuna bahati ya chama kama gisi kiko huko Tanzania, kama vyama ambavyo viko pale Afrika du Sud na sehemu zingine. Chama kabisa kinashimika, kinakuwa na marais ambao walichaguliwa, waliteuliwa na wakatawala, na badala wakamaliza mihula yao na wakaja kupumzika. Na ilianza onyesha sura mzuri Kongo yetu kwa kuwa na rais mstaafu Joseph Kabila ambaye aliacha madaraka mchana si usiku. Angalau walikuwa wanapatana na Felix Tshisekedi, lakini ikawa taswira mzuri sana, sura mzuri ya kuona ameacha madaraka na anaishi, sababu Kongo hatukukuwa na rais aliyeacha madaraka na anaishi. Tulikuwa na historia ya marais walikuwa wanakufa. Alafu sasa siasa imeingililia hewa mbaya na inaonekana kwamba kutokusikilizana na mambo mengine yakaingililia. Alafu leo rais Felix Tshisekedi anachukua hiyo azimio na kusema PPRD isisikilike. Kwa hiyo ni shida shida sana kwa wafanya siasa. Na Joseph Kabila ni mtajiri sana sana sana. Baada ya kufungwa kwa PPRD wataingililia sasa biashara nyumba ya mstaafu Joseph Kabila, na watu wengi sana wataingia kukuwa mshomaji, yani hawatatumika, na hiyo italeta shida, sababu alionyesha sura isiyokuwa mzuri. Labda angeendelea kufichama gisi alikuwa akifichama na wangeendelea mambo mengi, lakini ile kujionyesha wazi baada ya mke wake kufika Bukavu na yeye peke tena kukanyaga udongo wa Kongo kupitia huko, imeleta kasheshe, na hiyo itazusha mipango isiyokuwa mzuri kwa watu wa PPRD. Kwa hiyo tunawazungumzia wandugu wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku kusema kwamba hakika hata kama Joseph Kabila afike, hiyo watoto wazalendo wanasema hiyo ni maji mgongo ya bata, yaani mvua iko na nyesha alafu bata hata stuka, hata stuka, sababu anajua ogelea na anazoea maji. Yeye si kuku bali ni bata. Na sisi hata Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi anajua ya kwamba cause ya mzalendo iko ya kweli. Cause kama Mungu aishivyo na kweli, kama Mungu ni wa hakika na kweli, sisi tutashinda vita tu, sababu hatukuchokoza mtu na hatukuingia kwenye udongo wa mtu. Tulisema tunatetea nchi yetu, na hiyo nchi tutazidi kutetea na mpaka dakika za mwisho hatutakubali, hata kama Joseph Kabila akuje na vikosi na vikosi. Na wakumbusha vita vya AFDL. Tarafa la Fizi lilizuia AFDL miezi mpaka wakatuma watoto wa Bembe kama vile Lwecha na wengine waje kuzungumza na Wabembe wafungue njia. Hiyo historia inabaki vile. RCD Goma angalao walijitahidi na kufanya guvernema yao na kufanya kila kitu, mwisho walishindwa. Na hiyo Corneille Nangaa pamoja na M23 wanadhibiti moto ambao RCD alikuwa nao, si moto huu. Huu ni mdogo. Huo ni mdogo, yani haustue. Na tunasema kama kabisa M23 ni banaume, sibafungule njia hii boba ngomo bavuke Rwanda waanze Kamanyola, njo mutaona, sababu pale Kamanyola ni rahisi sana sisi kuingia, wanaogopa Kamanyola. Tunapenda M23 na Corneille Nangaa, mukuje njo Kamanyola, sababu pale piko karibu, tuingie na sisi Rwanda, muone yale ambayo tutayafanya. Tunashukuru sana wandugu wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku, bega kwa bega, tano kwa tano, na usikose vile kuleta msaada wako kunaona gisi tuko tunatembea usiku na mchana kutetea nchi yetu. Kwa hiyo usikose kulike vipindi na kutumia mwingine. Ikiwa mnaona siku moja inapita huwa hatutoe, yani hatutoe habari, mtuelewe. Tuko tunakuwa kwenye milima, hata simu hii haipige, alafu mvua zinanyesha huko ni hatari. Basi kwa ajili ya nchi yetu tunajitoa. Ndio maana wanasema ingeta, yani tuko pale pale kwa ule msimamo, mzalendo songa mbele. Chao.